Ushaniweka kwa dad zone. Ushani dad zone.
No, you and my father, you look together.
We look together.
You look both. Yani, nasema aje?
I have had that so much. Yani watu wengi sana wananiambia nafanana na babako sana.
Kuanzia kwa veranda ya mawazo, yani kipara, same. Ndevu hadi yeye pia iko na white white. Mnakaa same. For mimi nilianza kujisomesha nikiwa class 8.
Yule mwenye alikuwa anataka kuanza. Kujisomesha.
Yeah, juu my parents hawakuwa wanajiweza. Hiyo time mzae alikuwa anapiga matofali, mama anashughulika na mboga. So mi nikaamua tu nijitume, nilikuwa nacheza ball, nikaanza kujisomesha form 1. Mi nilikuwa footballer, mi nimecheza Premier League, Kenya Women Premier League.
Really? Really?
Yes.
Really?
Yeah, nimechezea Trans Nzoia Falcon na nikachezea Bungoma Queens.
Really?
Yes.
Allah?
Premier League. Mi ni footballer hatari.
Ah.
Boli ya mademu hailipi. Boli ya mademu kabisa hailipi. Mimi hata saa hii president akisema mademu analipwa 1 meter, narudi kwa Premier League. Kesho hii na sign jezi, niko na timu yangu hivi, naambia Mr.
Warudi kwa pili.
President tupatane weekend nichukue 1000 1 million.
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome back to AMTV. This is season 2, and thank you so much kwa wale wote ambao wana subscribe katika AMTV. We are growing fast. We are currently the fastest growing podcast in the 254. Yani tunasonga kusonga. As we speak right now, tuko pale kwa 45,000 subscribers, tunaelekea kwa 50. Kutoka 50 ni raba mpaka kwa 100. So if you're watching right now and you haven't subscribed, because nikiangalia pale kwa mahesabu zangu, I see that a huge number of people who are watching lakini bado hawaja subscribe. Would you please subscribe? Press the subscription option ile pale, chap chap, once to tap. Imagine once to tap na umesubscribe na uko ndani na inapendeza sana. Tupeleke kitu ifike 100,000, itakuwa inaleta raha sana. So far 2 months, but we're doing good. Episode number 8 ama ni number 9 katika season 2. Tena kwa mpigo zaidi. Alright, naangalia comments katika YouTube by the way. Wacha nicheki ni kina nani pale, na mcheki anaitwa nani huyo, Lina Ngila. I see your comment right there. Anasema mimi nimeona tu episode straight away, nimekimbia kuja kuwatch. Na mcheki pia pale anaitwa Actor Flavor. Anasema kwamba wale ambao mnataka Kamanda awe next guest, gusa like button. Mnataka Kamanda kuwe guest hapa? Kamanda nitaweza kumcontrol? Anyway, tutajaribu kuangalia kama tunaweza kumpata. The level of maturity displayed by Alex and his guests is just commendable. Huyu anaitwa Paul Kipkoech na kucheki pale pia katika comments. Thank you so much. I appreciate that, by the way. Noel Asega anasema I like the way your guests are careful when talking. Right. Napenda sana manake hapa ni maturity, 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 because this show is all about lessons, all about inspiring young people to become better people. That's why we do what we do here katika AMTV. Now, leo katika AMTV, I have one of the people I admire so much katika social media, katika YouTube, na muadmire sana katika naona tayari ameanza si kuadmire katika njia nyingine, na admire kazi yake. Kazi yake ni nzuri katika mtandao kuanzia kitambo. Alright, nimekuwa fan by the way. Alafu guess what? Mimi ni shabiki, alafu all of a sudden naingia katika DM yangu, naona ameni DM. Amecheza kwenye DM. Dem wa Facebook. Millicent.
Nimekuwa napoisha chai.
Welcome to the show, my dear.
Thank you, daddy.
Mambo?
Niko poa.
Uko aje?
Niko good.
Ushaniweka kwa dad zone. Ushani dad zone.
No, you and my father, you look together.
We look together.
You look both. Yani, nasema aje?
I have had that so much. Yani watu wengi sana wananiambia nafanana na babako sana.
Kuanzia kwa veranda ya mawazo, yani kipara, same. Ndevu hadi yeye pia iko na white white. Mnakaa same.
Really?
Sana.
Hebu wekeni hiyo picha tuangalie hapa katika tuangalie, uko na picha yake?
Picha zake ziko.
Uko na simu yako hapa?
Ina charge pale.
Oh, ina charge. Oh, nyinyi wale ambao mkifika tu mahali mnaweka simu kwa charger straight away ishike.
It is watu wasisumbue to focus.
Lakini utanipatia hiyo picha tutaweka hapa.
Lazima.
Nafanana naye kabisa eh?
Yeah, mnafanana kabisa. Sana.
Lakini ni Mluya eh?
Ni Mluya. We ni Albert Obai.
Anaitwa Albert Obai.
Yes.
Oh. Ndio. Wewe ni wangapi pale home?
Second born? Tuko watoto wangapi?
Watoto?
Watoto wangapi?
Acha hizo.
Tuko 6 kids.
Oh, wewe ni second born out of 6 kids.
Yes. Yes.
Wa Albert Obai.
Obai. You are look alike.
How old is he kwani?
Ah, mi hata sijui miaka yake ni ngapi. Unajua pia ameingia online sana sasa anaweza kuwa anataka tufiche white kwa miaka. Yeah.
Manake mimi unajua niko 45.
45.
45.
Ai, unakaa 30s.
Nataka nione kama tuko na Qataris, niko 45, imagine. 45.
Kukuwa na pesa ni kitu poa.
Ni kitu poa sana. Yuko Nairobi eh? I need to meet him one day.
Ah, akikuja Nairobi nitakuja na yeye, yeah.
Oh, hayuko Nairobi saizi. Yuko home. Yuko Kitale saizi.
Yes.
Okay. So ukani DM pale.
Yeah, nikaku DM. Nilianza kuwatch vile ulifungua hii channel.
Your nails look good by the way.
Thank you. But bado mimi ni kienyeji. Hii tu ni pressure hii town.
Ah.
Hii town imeanza kuniharibu. Mimi nilikuwa nimesema sitaiweka nails.
No, but kuna time unakuwaga Millicent. Una post ukiwa Millicent unasumbua. Ukipost kuna picha unawekaga kama Millicent, kama Millicent.
Yes.
Hebu tupandishe hizi picha kidogo pia hapa kwenye podcast. Unasumbua.
Kidogo lazima niwakunywe kidogo.
So there's a Millicent and then there's a Demu wa Facebook.
Yes.
Hiyo nails zinakaa vizuri sana.
Thank you, daddy.
Ukani DM pale.
Yeah, show ukianza kupost video 1 niliona.
Yes, thank you.
Kaona vile channel ina grow.
Thank you.
Then nikasema I need to go kwa hii channel.
Yes, thank you.
Kasema usiponitafuta nitakutafuta.
Thank you. Very good.
Because nataka hii channel iende ikienda.
Thank you. Na nilipoona hiyo DM.
Yes. Nikaku DM. Kwanza niku DM nikiwa ushago. Patie show.
Ukiwa ushago, nilipoona DM yako nikasema lazima ninunue viti mpya. Hii Demu wa Facebook haiwezi kuja hapa. Na vile yuko na numbers katika mtandao wa YouTube, Facebook sijui uko katika 1.5 million huko, TikTok ma 2 million huko, YouTube huko ma 100, 200,000 na makadha.
Yes. Yes. Yes.
Nikasema huyu akikuja hapa lazima viti zikuwe tayari, meza ikuwe tayari, chai manake ni Mluya.
Yeah, lazima.
Chai Mluya lazima nimwekee hapo, kikombe chake kae pale. Do you like it?
Yes. Place inakaa vizuri. Ya place yenyewe, place iko inakaa vizuri. Ni wazungu, wazungu. Unajua ukienda mahali ujue ni expensive, unaonanga wazungu. Lakini ukienda mahali unaona kina Ofweneke, kina Alex Mwakideu, ujue hiyo place unaweza afford. Lakini nimeingia hapa wazungu, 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 nikasema this is a high class.
High end place.
Yes.
Uko na mtu sahi?
Ah, sina mtu.
Boyfriend?
Nope.
Hauna boyfriend bado?
Bado.
Kwa nini?
I'm still children. Siwezi kimbizana na vitu mbili hii town.
Ai. So unakimbizana na nini saizi?
Money.
Money, hela.
Pesa, pesa. Me, I want to be a rich wife.
So lakini hakuna watu wanakuja.
Wako wengi. Lakini sasa unajua nowadays men, you don't love. Wasisi wanajibi tumeamua utafute pesa. Because ukiangalia wanaume akili iko pande ingine. Yeah.
Lakini ukipost post zile picha za Millicent zile, I'm sure zinaleta DM inajaa.
Wapi wanajamba lakini wanakuja wanakuambia unakaa vizuri lakini ongeza kidogo. Add something.
Anataka kitu iongezeke. Sana sana upande gani?
Backward. Na wanajua mi backward never.
Backward never.
Na wanataka ati ikue.
Forward ever, backward never.
Yes.
Wanataka backward ikue.
Ikue, yeah.
Mbona usiende ukatengenezewe na siku hizi watu wanatengeneza?
Mi siwezi tengenezewa. Juu hiyo mambo na kuenlarge nini ilikuwa ikue kwa adolescent stage. So kama nilipita, hiyo ilipitwa na wakati. So kuongezewa, siwezi.
Utaongezewa kabisa?
Sitawahi ongeza.
Hakuna sehemu yoyote ambayo unafikiria kuongeza?
Kitu na, maybe kuongeza pesa kwa bank ita make sense. Lakini yenye Mungu amenipatia, juu Mungu alijua huyu siwezi mpea kubwa ama ndogo, mbona ndiye niongeze? Siwezi ongeza.
Currently what are you doing? Sasa hivi project gani unapiga Demu wa Facebook?
Ni project mingi, but for now unajua mimi Mungu akinibless, nilisema nda deal na girl child.
Ni support wa wasichana.
Yes.
Pia for now mawanijibi itabidi tumemotivatiana because every girl, sorry ni chai, every girl ako na hii pressure ya kuongeza boobs, kufanya masurgery. Watu wengi wanijibi wajajikubali. So for me nikasema I'll motivate girls, pia nitameet na girls mambo na sanitary towel. Hiyo ndio initiative yenye nafanya currently, yeah.
Yeah. Ukue tu, uambie tu akuwe natural.
Wakuwe tu natural. Mwanaume atakupenda tu jinsi ulivyo.
What is making mbona lakini mbona kumekuwa sana na hiyo kuongeza kuongeza kupunguza nini? Nimeona imeenda mpaka imefikia nani watu wengine wengi.
Sasa ukiingia online mara sijui wameongeza nini, wameongeza nini. Na unajua kuna upcoming maybe artists nini wanakaa wale wadogo. So sisi wasichana wenye tuko kwa industry wenye tunafaa kuambia hao wasichana wadogo wenye wanakuja kwa industry kukua hivi, kukua simple ni normal, si lazima kuwa na pressure ya kupata do unaongeza hii. Na sisi pia tumejisahau kwa sababu kuna watu wanatuangalia, tunajisahau si ndio tunaongeza. So unapata kuna mtoto anagrow anasema we, mi nikipata tu pesa kitu ya kwanza, kumbe naweza ongeza. Lakini hawaambiangi effect ya kuongeza.
Yeah. Lakini hakuna effect. Vera amekaa vizuri.
Kuna kuanga na effect mingi, no?
Vera amekaa vizuri kwa miaka mingi tu.
No, kuna kuanga na effect. Ni hawezi tuambie, lakini kuna ma challenge. Kuna ma challenge mingi, eh?
Challenge kama gani na mtu unaona anatesa zaidi?
Hiyo nayo ni hiyo.
Labda ni hapa Kenya. Labda ile imekuwa hapa Kenya. Zake za majuu, unajua zake ni za majuu.
Lakini ndio uanze hivyo, lazima kimbangi uko sawa, kimfuko uko sawa. Na unajua tu hii ni kitu yenye ukianza utawacha. Mi rafiki yangu aliniambia ukianza tu njia ya surgery ni hadi siku utaenda, hautaiwacha.
Kwa nini?
Juu ukiweka nyuma utaona pia hapa ikai vizuri utaweka, utaona hii zikuembea ikai vizuri utatoa, utaweka. Kwanza naweza wanajazanga wapi wakasema sijui wanatoa nyama ya huku, wanaweka huku. Sasa unajua mtu kama mimi siwezi enda kufanya juu watatoa nyama ya wapi?
Wanatoa ya wapi waweke wapi?
Waeke wapi, eh?
Manake kuna upungufu katika maeneo mengi, unasema namna hiyo.
Lakini wasichana wajipende, vile ulizaliwa baki hivyo. Hizi vitu vingine ni mambo ya dunia.
Wacha nikuulize kuhusiana na demu wa Facebook.
Yes.
Demu wa Facebook. Mbona uliamua kuhype Facebook hivyo? Big time, yani kukufa nayo kabisa. Mbona uliamua kuhype Facebook hivyo?
No, everywhere. Ni ile. Nikisho ya kwanza nikipiga sasa hiyo jina ikabaki, nikaona na watu walikuwa wanatumia tumia hiyo jina, nikaona acha nikwame na hii.
Ah. Ilikuwa wapi hiyo show ya kwanza?
Show ya kwanza ilikuwa Kakamega Churchill Show.
Aha.
Yeah.
So ulipoingia nayo demu wa Facebook ukashikilia na ukaenda nayo.
Kashikilia nikasema acha niende nayo.
Facebook haijawahi kukuita mahali, hamjawahi ku?
Hawajawahi, lakini nishaitwa meeting. Tushaenda meeting kwa ofisi ya president.
Aha.
Tushaenda State House.
Mimi sijaienda State House.
Sio unaionea kwa news.
Mimi naionea kwa news tu.
Mimi nishaiona president hivi macho tu macho.
Which one?
President wa Kenya nilimsalimia State House, wa saa hii.
Wasai. Dr.
Tulienda hapo lakini wakatuambia tuache simu kwa gate juu ya kurekodi.
William. Maanake yeye ni content creators.
Mimi naye ningerekodi hiyo nitafika aje State House mkose kujua. Lazima ni watu ningepost hata before nifike hivi nikasema ndio president anakuja nje.
So nataka wao ndo wakupatie picha. Yeah.
So tulifika hapo wakidiscuss mambo na Facebook monetization.
Monetization imewaka.
Inawaka, imeanza kuwork.
Okay. Ushai kukula kitu pale?
Maybe nianze next month ndio nimekuwa na monetize.
Okay. So hakuna kitu imeingia so far?
Inafaa watu wa Facebook pay me good. Nafaa mniletee Range Rover imeandikwa Facebook jamani.
Haujakula kitu ya Facebook?
Bado.
Are you serious?
Serious.
Very serious.
Yes.
Ai, na uko na 1.5 na za kadhalika. Juzi nimeona umecelebrate 1.5.
Imagine.
Mimi niko 1 million pale, 1 million yangu strong, I think. 1 million, 1 point what? 1.1 I think around there.
Alafu najua mimi nilikuwa fan wako before nizaliwe.
Na nimekula tayari kitu kwa Facebook.
Mimi nilikuwa fan wako before nizaliwe.
Ah, ah.
Nikazaliwa, nikakuja, nikakuona kwa news. Nimekuja nikapita mzazi kwa followers.
Na ulikuwa fan wangu kabla uzaliwe.
Hey, kapita mzazi.
Na umekuja ukapita tena kote.
Yes.
TikTok unajua wewe ni Gen Z. Mimi siko online, wewe ni Gen Z. Mimi unajua bado ni old school.
Old school, uko busy, ukirudi kwa nyumba unashughulikia familia.
Yes.
Sasa sisi tunakuwa na time kila time. Uko kwa job, uko online. Ukifika kwa nyumba hauna mtu. Kwanza watu wenye tuko single. Nyumba ni baridi. Kwenda ujitafutie joto inabidi umeanza kutafuta online. Uchat, uangalie TikTok nini unazipost.
Yeah. TikTok inalipa?
Na
Ai, kwani pesa yako unatoa wapi demo Facebook? Kama Facebook haikupatii hela, TikTok
Facebook hailipi.
Facebook hailipi, TikTok hailipi.
TikTok hailipi.
TikTok tu ni ile utapush maybe hizi ma brands.
Oh, so pesa yako inatoka kwa mabrands. YouTube.
YouTube inalipa.
Vizuri ama
Nalipa vizuri. Tukigrow hapa tutanunua gari dadi.
kweli?
Yes, na ndakuwa nakuombanga gari yako unaiona naenda kutesa naye narudisha.
Kweli?
Yes.
Kweli kama end month inaweza lipa kama ngapi?
Ina depend na views. Ah,
Kama hiyo pesa mingi zaidi umewahi kukula pale YouTube ni ngapi?
kama 400K.
Kwa mwezi.
Eh. Ina depend ikienda ikirudi ina depend nacheza na views.
Lakini unasema pesa yako mingi inatoka.
Na uzuri ya YouTube inakuwekeanga hata kuliko mahali umeandikwa kazi. Unajua uko unaweza letana na bosi wako kidogo, amedelay. YouTube amuulizani na mtu mahali hata hatujui mabosi wa hiyo account ni dadi, unaendanga washakuwekea.
Yes. Yes. Ah. Ala. So unaweza kula mpaka so 4, eh?
Yes. Yes.
Mbona mimi hawajanilipa jamaa? Ama mimi bado sijafika mahali pa kulipwa.
Na ama hey, kama ungekuwa na mtu tungeanza couples. Unajua couples inakula hii town.
Na si tuanze.
Inakula views. Tunaamka asubuhi naambia guys meet my mbaba, na kupikia mayai, na kuambia behave kama hujai kula mayai, tunge go viral.
Yes. Yes.
Unaona shida ya kuingia kwa ndoa.
Tunge go viral kwa YouTube na si tuende. Eh?
Sasa unajua lazima ukalishe mama umuelezee hii ni kipindi.
Si ndio namkalisha tu Mariamu, namwambia hii ni kipindi inapigwa.
Hii ni kipindi, tunaanza familia yetu.
Yes.
Tunatafuta ka bedsitter ketu mahali watu unajua kwanza wakiona tunateseka teseka kidogo watakuja wengi na views.
Yes. Tunatafuta kabesita mahali.
Ka bedsitter mahali tunaanza maisha before tupike sukuma tunaasha kamera.
Roysambu.
So guys, today I'm going to cook sukuma for my mbabas.
Yes.
Hey.
Yes. Na si tuende nayo.
Tutaenda nalo, tutapanga. Guys, mtutafutie jina ya hii familia mpya yenye tunataka kuunda. Na msitupushi, nyinyi itakuwa familia mpya, mtutafutie vitu tutapika, ma-out.
Yes.
Alafu najua tukiwa familia pia ni ma-out, unanipeleka kwa Mombasa, bibi ataelewa.
Yes. Ataelewa, ataelewa, ataelewa.
Kidogo Dubai, kidogo Thailand.
Ataelewa. Tutakuwa tunaenda yeye ndio atakuwa anachukua kamera. Yeye ndio atakuwa anapiga picha. After picha
Lakini shemeji ukubali juu mimi itakuwa tu ni video. Siwezi kuibia. Unajua atafika mahali aone umepelekwa Thailand. Ai, hapana, hapa ni excess.
Tunambeba kama camera person.
Tunaenda na yeye tena, yeye ndiye bas, yeye ndiye anakuwa camera person.
Tunambeba pale kama camera person ndio watu waamini kweli. Hapa ni ndani ya bedroom, watu wamevaa nini, zinaitwa nini ile?
Tuna ile matawele hizo.
Zile za white. Watu wamevaa zile za white, watu wanasema enyewe ni ukweli, lakini anayechukua picha ni Mariamu. Inakuwa inapendeza tena sana.
Yes.
Let me ask you this, there's a story that was online na ikaenda sana, ikaenda sana. Wakati mulianza kutesa sana na Obinna. Mulitesa sana ile time. What really happened? Demu wa Facebook pale what really happened?
I don't know what happened.
Because that was a very nice combination.
I don't know. Hata mimi sijuangi nini ili happen.
I used to enjoy your show. Wewe, Obinna, mulikuwa mnatesa na yule anaitwa nani?
Tulitesa.
Hata nikikuja si mulikuwa nyote nikikuwa interviewed na Obinna.
Baba County, yeah. Yes.
What's his name? Mama County.
Baba County prophet.
Saini Baba County, but when I went alikuwa bado ni Mama County. Alikuwa hajakuwa Baba County.
Yeah.
Nikawakuta pale wewe, Baba County, Mama County. We really had a very nice show.
Sana.
Then nikasikitika nikaona kwamba tena Baba County ni kama tena hayuko,
Mimi si yuko.
wewe hauko. What really happened really?
Ilikuwa show fiti sana. Tuliwork for short time but tulipiga kazi juu kuna chemistry ilikuwa mimi na between me and Obinna.
Yeah. Sana sana sana.
Tulikuwa na chemistry ingine fire.
Amazing. Amazing.
Fire.
Nakumbuka paka ile homecoming. It was amazing. Ilikuwa ni chemistry.
Akakuja kwetu nikaenda kwao.
Yes. You know, at some point paka watu wakawa wanaanza ona aya, hii mzaa ni ya ukweli ama hii mzaa si?
Imefika hadi kwa wazazi. Ilikuwa shughuli. Ya tulipiga vizuri lakini contract. Tulikuwa tuna contract. I think niliwork for 7 months.
Okay.
Yeah.
So contract ilikuwa ni 7 months.
Yes. Yeah, contract iliisha kitu kaa hiyo. Because tukiingia job, tulisaini ama tukusaini hata sikumbuki. Yeah, ilifika tu mahali kaona ashike wengine pia mimi nijisimamie nisukume kazi.
Lakini unasema mlikwenda mpaka kwa wazazi wakajuana.
Wazazi walikuwa wanajuana. Wazazi wangu wanajuana, tukienda Kisumu nikaenda nikamiti wazazi wake.
Yes.
Ilifika mahali hata mtu hawezi nikatia anakuambia, hey, naogopa Obinna.
I know, because you were so close.
Mpaka mademu anakuja wananiambia, ukweli una date Obi? Mimi naye ndio kuchunga boss nasema yes.
Na ni kweli. Na by the way, saa hizo unakuja tena unatuchanganya saa hizo unapiga tena kama kuna picha nyingine mlipiga kama na ulikuwa umevaa gauni ya harusi. Was it a gown ama nini? White dress.
Ni gown, yeah.
Umechange kabisa, umepiga ma makeup pale, umetesa kweli kweli.
Sinawashtua at least nionyeshe nitafanya harusi.
Unaonyesha kama ni ukweli.
Mimi nitafanya harusi.
So did you walk out ama ulifukuzwa ama ulisema tu imetosha?
No, mi hata I don't know kitu, sielewi kitu ili happen.
Ah, uelewe aje?
Hadi wa leo sijaelewa what happened. Hata mi nakuanga kwa surprise.
Aje sasa?
I don't know what happened with the show.
Really? Aje sasa na demu wa Facebook, aje demu wa Facebook?
That's story for another day.
Aje?
Si haijajua nini ili happen na hiyo show.
Aje? You can't say that one day you hukuenda aje.
Ah, hiyo itakuwa story for another day. Mi sielewi kitu ili happen. Juu for me nilijua tuta work for long time. Yeah. Na nilikuwa napenda the show.
Najua.
Tulikuwa sielewangi nini iliingilia kati hadi wa saa hii.
Ai. Ah, we wacha bwana.
Serious.
Haukuambiwa?
Ai, wapi? Sikuambiwa. Yeah.
So uliambiwa tu usikuje.
No, ilienda tu silent. Hadi mimi mwenyewe sijaijua the reason why the show ended. I didn't knew.
So like mlikuwa mnaitwa kurecord alafu kuna siku tu hamkuitwa.
For sisi huwa tuna record every Monday. So kuna hiyo Monday yenye ilikuwa next.
Yeah.
Si najua PA wake atanitext ananiambia tuna record, uko wapi, tuko wa kupick, juu nilikuwa nakuja na Bolt.
Yeah. Yeah. Yeah.
I didn't got message till today. Yes, maybe nikasema maybe contract imeisha. Anataka kushika wasanii wengine mkono.
Haukuuliza?
Ah, sikuuliza. Sikuuliza juu pia mimi nilikuwa tu employee hapo. Yeah.
Haukuuliza?
Sikuuliza.
Na Mama County?
Ah, sijui nini ili happen. Juu mimi nilitoka, akakaa kama 3 months ndiye akatoka. Yeah.
Lakini yeye alisema nini yeye?
Hajai niambia. Hajai niambia what happened na yeye. Yeah, lakini for me what I know, Obi maybe alikuwa anataka kushika wasee wengine mkono because alikuwa ameona huyu demu wa Facebook mahali amefika anaweza jisimamia.
Yeah. All right. Yeah.
Na pia tukiwa na wewe tulifanya kazi poa sana.
Yes, ashakugrow. Yes.
Very good job.
So kila mtu asha grow, wewe usha grow, yeye asha grow, akaona mahali imefika iko tu sawa.
Yes.
Na wewe ulikubali hivyo.
Ah, mimi nilikubali.
Uko tu sawa, allow other people to grow.
Niko sawa. Yeah.
Napenda sana. Nanyi mko tu fiti tu saizi.
Ah, sisi hatujai kuwa na chuki. Sisi tuko tu fiti. Yeah.
Mnaongea. Mara mwisho mliongea lini?
Wewe unanichunguza, unapenda mshene. Haya maneno.
Sio mageni mjini.
Sio mageni mjini, hatuongei sana vile juu yako busy, pia mimi niko busy.
Okay.
Yeah, but enmity tunaanga hiyo mambo.
Mko tu sawa.
Yes.
Cheki sasa. Cheki kitu nimekuwa nikiwaambia. Cheki tu vile unavyo arrive in style. Mapokezi. Unapokelewa vizuri ndani ya Panari Resort Nyahururu. The team at the reception is an amazing team. Cheki sasa. Cheki tu. Okay, cheers my love. That's what I'm talking about. Cheki gym. Nimekuwa nikiwaambia kwamba there's a nice gym. Nimekuwa nikiwaambia kwamba there's a nice salon, spa, kinyozi. Cheki sasa. Jionee ili space ya massage kwa watu wawili. This is an indoor swimming pool ambayo iko heated by the way. So whether kuna baridi ama hakuna baridi, you can actually swim and have a good time with your family. Let me take you to the restaurant. Hii inaitwa The Brown Olive Restaurant. This is where you have your breakfast, your lunch, your dinner. This is where you enjoy. Cheki bar sasa. Hapa mnacheza magames pole pole na family. Kuna paka pool table, kuna paka table tennis. Yani there are games for the adults, alafu kuna games pia za watoi. Look at this amazing playground. Watoi walifurahi. Zemi, Tanya, Naya walienjoy. Amazing space the Panari Resort Nyahururu is. And by the way, you can still go outside uende uka enjoy Thomson Falls and many other activities outside the hotel. This is the place to be.
So tell me about kutoka pale. Did it affect you in any way? Nini nini? Once that ended, was there a time that, kuna vile?
Nope. Oh, obvious ukitoka mahali place umezoea job na unajua imeshika immediate.
Yeah. Yeah.
Kwanza hiyo Monday yenye ilikuwa niende show, yenye sikupigiwa simu, niliona yani ilini disturb akili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu nikasema, hey, nini ime happen? Kama show imeisha, they better call me, nijue tu nimesimamishwa job, unaelewa?
Yeah.
Wiki ya kwanza ikafika, ikapita, ya pili ikapita. Kaona nijijenga mwenyewe. Unajua unasema ukikuwa kwa stress kidogo na take nini time kidogo kuheal.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ukaona ujijenge mwenyewe.
Kaona tu nijisimamie nijijenge mwenyewe.
So you didn't ask anyone anything.
Nope.
Ukasema wacha ikae hivyo.
Yes.
Ukaanza. What were your favorite moments pale?
Karibu yote since tuanze job, because what I like about him ni msee anajituma.
Yes. Kweli? Hey, kama kuna mtu anajituma. Oh, busy.
Anajituma na pia mi najituma. Sasa ndio maana tulimatch energy.
It's true. It's true.
Anajituma na for him atakangi akiona tu wewe unazembea, apendangi mtu mzembe mzembe.
It's true.
Yaani atakanga kama ni kuenda ni kuenda. So unapata energy yetu ilikuwa same.
True.
Tukipiga show tuko sawa, vibe iko sawa.
Yes.
Yeah. Good memories naye ziko sawa.
Ziko sawa pale.
Kila kitu hapo ilikuwa sawa. For wenye wanawake na yeye, Obi utakanga mse ujituma. Atakangi akupush, akupigie simu, fanya hii, fanya hii, na akikuonesha tu this way, wewe shika njia kama umejituma.
It's true.
Yeah.
Alikupata wapi by the way?
Niliendanga interview kama hii tu.
Oh.
Nilienda interview tukapiga story, then watu wakamwambia rudisha tena demo wa Facebook.
Yes.
Nikarudi kwa mara ya pili, watu wakamwambia you guys mnaweza work, ndio akaniambia tunaweza work pamoja.
Ah.
Yeah.
Ndo mkaanza kuwa pamoja pale.
Yes.
All right.
But alinipea platform poa, nika grow. Pia hiyo na appreciate. Yes.
Ah, yule ni jamaa mpoa. Anyway, before kuwe demu wa Facebook, because ulikuja ukawa tu demu wa Facebook na hujawahi kurudi nyuma mpaka leo. Ulikuja tu ukajulikana demu wa Facebook ndo huyu, tukamwona kwa Churchill Live na ndio huyu, na mpaka leo haujawahi kurudi nyuma, ni kusonga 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 kusonga. I want to know your story before that happened. Ulikuwa wapi?
For that time nilikuwa college.
Wapi?
Mi nilikuwa footballer. You know, mi nimecheza Premier League, Kenya Women Premier League.
Really? Really?
Yes.
Really?
Yeah. Nimechezea Trans Nzoia Falcon na nikachezea Bungoma Queens.
Really?
Yes.
Ala?
Premier League. Mi ni footballer hatari.
Ah. Unacheza wapi?
Nilikuwa nachezea Trans Nzoia Falcon, nikakuwa defense, kwanza stopper number 5.
No, no, no defense ama attack. Really?
Yes. Na aka body kadogo.
Really? Eh.
Number 5 ama fullback 2 ama goalkeeper sometimes.
Okay.
Yeah, so nilikuwa Bungoma.
Okay.
Hiyo time nilijoin Bungoma kwa sababu nilikuwa nataka kuendeleza masomo college.
Yes. Yes.
So nikaambiwa shule inatulipia cheza ya shule. So nikasoma first year, second year. Mi nilikuwanga nacheza football lakini time ya men mi ni shabiki. But nilikuwa nikishabikia ma opponent nini, alafu culture day. Culture day ya shule nilikuwanga fresher lakini nilikuwa na control. Kwa nikishika mic na entertain kila msee lakini sijui. Sijui kama kuna time ya kupumzika ama mi naongea tu hadi mwisho.
Okay. Yes, yes.
So hadi teachers wakaanza kuniambia unaweza si ujoin, si uende Churchill. Unaona kina MC Tricky?
Yes.
Unaona kina MC Jesse vile wanafanya kazi mzuri na inawalipa.
Yes.
So time audition ilikuwa Churchill alikuwa anakuja Kakamega. Nikaona kwa poster anakuja Kakamega, niliona Monday na hiyo Monday ilikuwa audition.
Yes.
Nikachukua namba, sema kujituma.
Yes.
Nikapiga simu nikauliza audition za comedy zinafanyika lini, wakasema imeanza leo, inaisha kesho.
Yes.
So isiende ukuje kesho. Mimi nikatoka Bungoma nikienda auditions.
Yes.
Nikaenda audition nikafika Kakamega, tulikuwa karibu over 200 people wanafanyiwa audition.
Over 200 people Kakamega.
Hey! Tulikuwa wengi sana wenye walikuwa wanafanya audition, wakafanya audition, wakafanya audition. So tukamaliza audition, nikarudi nyuma. Juu mimi naye nilikuwa nasema hii show lazima nipewe, na kama sitapewa, nataka nipate tu hii idea. Kina Tricky wanafanyanga aje ndio wapige hizi ma stage. Hata kama ndatoka hapa sijapewa show, but ndakuwa na learn pole pole ndio nikitaka nipige hii stage lazima nikuwe hivi na hivi.
Yes. Yes.
So watu wote walifanya audition wakaenda, mimi nikabaki, na nikaenda nikatafuta wale kina Beri.
Aha.
Kaambia mniambie tu what can I do nipewe hii stage na nini na nini yenye haitakikani kwa stage.
Yeah. Eh.
Wakanielezea, wakaniambia kitu fulani na hii na hii inahitajika, kuna vitu haihitajiki kwa stage kama kufilter mistari, Ukikuja kama umejipanga, tutakupatia show. Nikaenda nikijua, oh, kumbe naweza panga mistari, ni avoid tu hii vulgar nini. Nikaenda Friday nikakuja tena audition. Kukuja audition wakaniambia nitapewa show Saturday. Yeah.
Okay. So Friday walikuwa audition yako waliipenda?
Walipenda. Nilienda kila kitu waliniambia nilishika. Nikaenda nikakaa chini nikamaster.
Ukamaster ukapiga mistari yako fresh pale.
Wakaniambia, kwanza Churchill Show aliniambia Churchill unajua iko na watu wengi.
Yes.
Courage pia unaweza fika hapo mstari ipotee.
Yes.
Unajua hiyo wiki vile nilisumbua shule jamani.
Yes.
Nikienda kwa wale watu wamejaa natafutia hapo courage.
Yes.
Naongelesha na partner again again.
Yes.
Nikafika saa 2 nikaenda stage for the first time.
Yes.
Hata sikukuwa na uoga na nikapiga show. Yeah.
The first time na ukaua.
Yes.
From there
Kakuja Nairobi.
alikuita mwenyewe Churchill akwambia uje?
No, nilipiga hiyo show na ya Mombasa.
Yes.
Then nikarudi shule. Kaendelea na masomo tukafunga, nikakuja Nairobi sasa kupiga makolabo na wasanii kina Mulamwah. Pia nipige makolabo, yani nilikuwa na tamaa ya industry.
Yes.
Yeah, so nikapiga na wasanii kolabo. Nikaenda interview ya kina Ivo Mungai, ndio nikameet kina Obi, yeah.
Alafu ndo ndege yako ikaanza ku.
Yeah.
So unaweza kusema what was your biggest breakthrough wakati ambapo haujafika pale katika Churchill Show ama hujafika pale kwa show ya Obinna? Ndio hiyo ya Kakamega.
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 Ya Kakamega. Nilikuwa nimepiga pale shule, nilikuwa na kuna chali yako Western, anapiganga hizi content creation. Nilipiga naye video moja. Then hiyo ya Churchill. Vile nilipiga hivi, then next day followers wameingia
Show gani ulipiga ukatengeneza hela mingi zaidi?
Ya stage.
Ya stage, ya stage tu.
Hiyo tu ya Churchill.
Ya Churchill.
Hizi zingine unapiga wanakupea yako hii ndogo ndogo. Hiyo ya Kakamega ndio kwa stage nililipwa vizuri.
Ya Kakamega ndio kwa stage ulipwa vizuri.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo hiyo ya Churchill ndio kwa stage ulilipwa vizuri.
Yeah.
Una plan kufanya yako siku moja?
Nitafanya yangu. Maybe hata next year. Ilikuwa nifanye this year lakini mashughuli mingi hapa na pale. Next year ndafanya.
What was your, mpaka leo hii, your lowest moment in your career? Naweza kusema.
Lowest moment. Sasa unajua ukiingia kwa industry wewe ni mgeni unapatanga ai negative comments nini. Kuna wale wanakudiscourage.
Kwa mtandao? Hizo zinakushtuaga?
Nilianza tu kuzoea then nikajua kitu kuna mahali na aim hainiruhusu mimi kushutuliwa na vitu za ati mtu ananichukia. So for me nilikuwa na focus na wale positive people.
So ile time ambayo kulikuwa na hizo mtandao zaitwa nini? Comments mbaya mbaya ilikuwa ni time gani hiyo?
Hata hiyo time nimetokanga show. Sasa unajua hapo wanaanza kukukombea na female comedians. Anaanza kukukombea wewe na Chemtai, wewe na nani, nini. Hata wewe leo umeingia kwa industry pia unataka kulearn kwa watu wenye walikuwa kwa industry, but nikasema by time itajipa.
Yeah. So hiyo ndio time ambayo ulisikia kama uko imekuninio kidogo.
Sasa time ingine ni time tuliachanga kazi na Obi. Why? Hiyo time kama singekuwa strong hata unaweza ingia kwa depression. Because you know watu walikuwa wametuzoea pamoja.
Yes.
Ghafla wendi job, watu wanaanza kugezi sasa.
Yes. Yes.
Watu wanaanza kutukana, oh umesaidiwa nini, ulileta kiburi. Hata wajui the cause.
Yes.
Ukiingia online hivi ni kutukanwa wa asubuhi, jioni, saa ngapi, ukipost hivi hauna shukurani, umefanyiwa hii na hii.
Yes.
That time ilikuwa hard kidogo.
Lakini Obinna mwenyewe alielezea his side of the story.
Watu hakutaka kusikia. Unajua hajai sema show ilikuwa aje ikaenda. Sasa unajua hapo watu sasa wanaunganishianga wenyewe.
Wanataka kuangalia. So is that the worst time
It was the worst.
in your career so far?
Yeah. Juu ulikuwa ukipost hivi, hata umepostia client, bado wana watu wanakutukana hivi na hivi na mtu anakutokeana lakini hajui the cause ama hajui vile kunaenda.
In terms of clients, ilikuwa affect kivyovyote vile?
Yeah. Haikuni affect. Juu clients walikuwa wameelewa tulikuwa partners, lakini sasa kila mtu amejisimamia. Yeah.
All right. So hadi kufikia sasa, what would you say ni breakthrough kubwa in terms of clients umewahi kupata? Wale ma clients wamekuja kwako nini nini, ukasema huyu naye ni client wa nguvu, huyu naye ataniweka mjini vizuri.
Ma clients wengi nimework nao, ma brands mingi hadi Safaricom.
Brands.
Unajua sasa niko kwa Safaricom. Yeah, Safaricom, Skyward, yeah, Modern Furniture, Brands walikaa na ni brands kubwa. Na pia mimi nilikuwa natamani siku moja tu nipatikane kwa brands, nikiwork na brands.
Wale jamaa ambao ulikuwa unacheza nao ball wanasemaje saizi? Wale mademu ulikuwa unacheza nao ball bado ni mabeste zako?
Bado ni my friends wangu, hata huwa na encourage. Yeah, huwa naongea nao, nawaambia wa push, wasi give up, wasiingie kwa early marriages. Sasa hii football inalipa juu wange wanaenda. Hata kuna mwenye tulikuwa tunacheza naye sasa anachezea ako Gulf. Kwambia anaonanga hivi, anaona tu Ronaldo uwanja kina Ronaldo ndio huyo na yao iko hapa. Yeah.
Na nalipwa vizuri. Juzi nimeona under 20 wamepiga watu pia Ethiopia.
Yeah, analipwa vizuri.
Wamepiga watu 4-0 pale Ethiopia.
Analipwa. Mimi hata saa hii president akisema mademu analipwa 1 meter, narudi kwa Premier League. Kesho hii na sign jezi, niko na timu yangu hivi, naambia Mr.
Warudi kwa Premier.
President tupatane weekend nichukue 1000, 1 million.
Unaweza kucheza saizi?
Unajua siku hizi unaweza niambia ati keep on pushing, lakini unaona president alituonesha money ndio ina push vizuri.
Kweli.
Ukitaka mtu ajitume, weka kitu kwa M-Pesa, anajituma vibaya sana.
Atajituma fiti zaidi.
Yeah.
So ukiambiwa saizi ingia kwa uwanja, unaweza ingia kwa uwanja na ukaipiga na ikapigika.
Niambiwa tu ukishinda hii game 1 million. Nitacheza hadi president ashtuke. Sema hii siweki 1 million, wacha niweke 2 million. Yeah.
Tena kwa mpigo zaidi. So katika I Wish I Knew, normally napenda kuangalia the person that you are today and the person that ulikuwa unataka kuanza pale. Ukiwa unaanza, ukiwa wewe ni mtoi, uko Kitale kule, haujajijua, hujui utaenda wapi, sasa ndio ume grow up, unajaribu kujitafuta, mimi future yangu nitalala wapi? Nitaishia wapi? Line yangu itakuwa ni gani? What are some of the lessons ambayo ungeambia yule Millicent?
We, for me hata ni, unajua for me nilianza kujisomesha nikiwa class 8.
Yule mwenye alikuwa anataka kuanza, Kujisomesha?
Yeah, juu my parents hawakuwa wanajiweza. Hiyo time mzae alikuwa anapiga matofali, mama anashughulika na mboga. So mi nikaamua tu nijitume, nilikuwa nacheza ball, nikaanza kujisomesha form 1.
Mimi ni kujilipia kabisa?
Naenda shule kucheza juu ya ball.
Okay.
Kama maliza form 4, nikajoin league. So nikiwa pale Trans Nzoia Falcon unapata boli ya mademu hailipi. Boli ya mademu kabisa hailipi.
Okay.
Unapata tunacheza same league.
Yes.
Unaona mimi na Ogam.
Yes.
Ogam anachezea Tusker, mimi niko Trans Nzoia Falcon.
Yes. Yes.
But Ogam anapewa do, amepewa basi, wanalipwa vizuri allowance, but for the ladies even pads hata hawakuwa wanapewa, hatukuwa tunapewa.
Yes. Yes. Yes.
Unapata umecheza 1 year, umepewa 10,000.
1 year.
Mimi naweza kuambia nikiwa kwa football for 5 years. Pesa niliwin peke yake nikasema nikakuwa proud ya football. Ni ya Chapadimba na Safaricom.
Yeah.
Na nilimaliza Chapadimba nikafunga hiyo chapter.
Ukamaliza.
Nikasema football mimi nimewacha juu haina do.
Yeah. Ulipewa ngapi?
Chapadimba tulikuwa players 12, tulipewa 1 million.
Yeah. Oh, 12 of you.
For the first time kwa football kushika kitu 50,000 and above.
Yeah.
Ilikuwa hiyo time. Hizi zingine unapewa sometimes allowance ya 1,000.
Yeah.
Na sasa for me pia ni home, lazima tu ni encourage hao watoto wananifuata, lazima tu ni change home.
Yeah.
Juu hiyo ndio ilikuwanga mission yangu.
Yeah.
Mimi nilianza kufikiria ku change home nikiwa footballer. Kwa nasemanga one day itajipa, hata naweza enda kucheza majuu, lakini make sure tu nimechange home na pia nimesaidia hawa watoto wetu wadogo wasianze kuanza mambo hizi zingine zingine.
Na niliona kuna moment ulikuwa umejenga nyumba home.
Yeah. Nilijenga na 5 months.
Iliisha kabisa. Na 5 months na ikaisha kabisa. Within 5 months.
Ikaisha kabisa. Yeah.
Hii ni shimo gani uliingia?
Hata juzi si nimeweka sahi, nimeweka cabros na pia nataka kuweka gate na niweke pia ukuta.
Yes. Hey.
Mzee akae vizuri na
Hey. 4 bedroom.
3 bedroom.
3 bedroom.
Yep.
Oshago. Na haina mkopo.
Haina mkopo na si kukopa mahali.
Hey. Hii ni shimo gani uliingia Demu wa Facebook?
Kujipanga tu.
Ukatengeneza. Yako umejenga?
Sasa mimi najenga aje na mimi ndaenda kwa kina wenyewe. Lakini before niende kwa kina wenyewe ndajenga hii Nairobi. My aim pia ninataka nijenge hii Nairobi. Juu kama nilijenga ushago, hii Nairobi ndajenga.
Wapi hapo Nairobi? Ushanunua kiwanja tayari?
Sijanunua lakini nafikiria Kirunda hivi. Mahali naamka asubuhi nasalamiana na Brale, naamka asubuhi unaona deputy president. Ndakuja kujenga Nairobi.
So hujashika bado kiwanja bado?
Sijashika. But last year achievement ya kujenga ilikuwa last year. Ya this year nilisema sita announce because people wana destroy kitu wanaona. Kasema mimi nitacheza tu low because niko na my friends. Unajua the more you grow unatafuta friends wenye si class yako ndio ulearn. So nikakaa nikakuwa nakaa na kina Alan Chesang. Naona movement zao.
Juala ni akinunua gari hata aposti status. Nikaanza kusema hii utajiri haitaki kelele. Lazima nijifunze hii movement. Si hata nimenunua baiskeli online, nimefanya nini online.
So sasa unaweza kuwa uko na gari lakini umenyamaza tu.
Sasa movement yangu ya hii mwaka.
Hapa Panari umekuja na gari lakini umetulia tu.
Movement yangu ya hii mwaka si ku announce mahali popote.
Yeah.
Achievement yenye nimemake this year is bigger than the last year, very bigger compared to last year.
Yeah. Okay.
Yeah, but for me nikasema ku announce nini? Yeah.
But achievement ambayo umemake this year ni bigger than last year.
Ni big sana, yeah.
Ningetamani uannounce.
Siwezi.
Roho udaku na wambea, unajua wambea wataniuliza Mwakideu mbona?
Siwezi. Wambea walifika mahali wakasema kando na kujengea wazazi yake amefanya nini? Na yeye ni ya last year. Kando na kufanyia wazazi nikasema siwezi make noise, but nimemake achievement
So sahi last year umejenga, this year unasema ni bigger than last year.
bigger karibu mara 5 than last year, yeah.
Karibu mara 5. Bado kwa wazazi ama kwako mwenyewe?
Sasa hii mimi sinaishi Nairobi kwangu. Yeah.
Oh, ni nyumba umenunua kabisa?
No, but na rent. Na rent.
Lakini gari umejichukulia kabisa gani? Gari gani?
Ilikuwa nichukue gari this year lakini unajua pia mimi naangalia hii gari yenye nachukua ni personal.
Yeah.
Unajua mimi siku hizi nakaa kama Mkikuyu, napiga hesabu ya pesa. Hii Harrier nikiileta itaniletea faida gani? Sasa acha ipause kwanza. Acha hii pesa niweke kwa shughuli yenye itaniletea pesa ingine.
Okay.
Ndio siku moja nikiamuka tu naingia kwa bank na naingia kwa kampuni nachukua gari natoka.
Yeah.
So gari naye nilitoa hii kwa hii nini ya hii.
Okay. Okay.
Hii mwaka nilisema gari sioni haja ya gari mwaka.
Okay.
Because for me siendi na pressure. Mi huwa naenda na pesa yangu. Mwezi nipusha ninunue Harrier niende ning'ang'ane na savings zangu zote niweke kwa Harrier ni zote. Time itafika kwanza siku nitanunua Harrier itakuwa percentage ya pesa fulani. Si ati nachukua pesa yote tena nasota. No, yeah.
Hiyo haitafanyika. Na napenda vile unavyosema.
Yeah, itafanyika.
So for the sake of someone who's watching right now, ambao ni kijana mdogo ambaye anajituma, anataka kuingia katika, ndo anaingia anaanzaanza, anaanzaanza katika industry, katika comedy, either ni stand up comedy ama ni social media kwa ujumla. Unasema mtu akipata hela nyingi kwanza atulie.
Atulie, usikuwe na pressure. For me hata natukananga online unaonanga, oh, hujui kuvaa, hujispoil, you have money, hujitunzi. But ni calculation tu zako. Vile wewe unajipanga. Watu wanaweza kupush ukuwe kwa pressure, hata unaweza kufa na depression. Wanakupush leo ufanye kitu, utaenda Mombasa ama utaenda Thailand, ukisota wako na wewe bamba tu bamba. Wanakuambia vile uli waste fame, vile uli waste money.
Yes.
Yeah, so ni wewe mwenyewe ukae chini uamue ni nini unataka.
Okay.
Kitu gani unataka. Kama hii kitu unataka kupata na hii direction, upush upate.
So the biggest lesson umelearn katika masuala ya financial ni kunyamaza.
Ni kunyamaza, usiannounce sana. Kuna mtu alishaisema mahali kwa life behave kama mwenye huwezi nunua mkate na chini ya maji una own bakery.
Yeah.
Watu waonanga tu huyu, uyapata na mtu anakuambia Mwakideu acha nikununulie chai, lakini chini ya maji unajua tu uko sawa.
Kampuni nzima ya chai uko nayo.
Kampuni mzima ya chai inaweza kununulia Kenya mzima. Yeah.
Oh, hiyo ni lesson yako ya hela. So lesson yako ya relationship?
Relationship jamani ya siku hizi. Kwanza wanaume wa siku hizi. For mimi nataka nijipange kwanza. Juu relationship ya siku hizi imechanganyikiwa. Si kama ile ya wazazi yetu.
Yeah.
Ilikuwa inadumu. Na mlikuwa mnaenda mnawapata mtoni ama wameenda kutenya kuni mna hivyo tu rahisi. Hey, mapenzi ya saa hii. Hey.
Kwanza ya Gen Z.
Ai, ni short term. No, unakatiwa Monday unaachwa Wednesday. Na kuna replacement yako ya Wednesday saa 3 ya usiku. We. So for me sina mbio ya relationship, yeah.
Okay, ya my relationship. So una practice celibacy. Kumekuwa na watu wengi wa celibacy hapa. Nimekuwa na Iani celibacy, nimekuwa na Burale celibacy. Paka nikasema hii season 2 kwani ni ya celibacy?
Brala alisema kabisa ana mtu. Brala alisema kabisa ana mtu.
Alisema ana mtu kabisa. No, alisema ana mtu. Alisema I am not married, but it does not mean I'm single. Nikamuuliza una mtu?
Ana date.
Akasema yes, I have a female partner.
Oh. Hey, congratulations Burale.
So kama ulikuwa unafikiria hapo utafute mbaba kwa Burale,
Nilikuwa nitafute mtumishi wa Mungu.
he's taken. He's taken.
Mtumishi wa Mungu, tunaamka asubuhi tunaomba.
He's taken.
Sunday asubuhi tunaomba na bebea Bwana, naambia mtumishi wa Mungu Burale Bible kanisani.
Amechukuliwa.
Lakini unajua Burale unajua na mademu vile wanampendanga.
Amechukuliwa.
Unajua Burale ni pastor mwenye si ni pastor wa kijenzi.
Aliniambia DM yake imejaa.
Anakuanga mali safi 24/7. Na ni msafi. Ako na gari kubwa. Mimi najua nilienda kwa kanisa yake kufanya research. Nilienda kwa Burale kuchunguza. Ako na bibi. Anaendesha gari gani? Kusikia place anakaa. We. Nikamuuliza mimi mwenyewe, pastor, ni ukweli hauna mtu kabisa? Si ati mimi najituma, lakini pia ukinipea chance, hata Mungu atakuwa amenikutanisha na mtumishi wake.
Yes. Akasema aje?
Aliambianga ako na mtu.
Ana mtu, ana mtu, ana mtu.
Lakini anaweza ongeza, si unajua pastor anataka akuwe caring. Achunge makondo. So anaweza tuweka makondo tukue wengi.
Sioni Burale akiwa na mtu nje. Yaani pia alisema yeye celibacy, yeye anasema yeye paka oe alikuwa hapa.
Yaani si amepata ule shike mundo.
Kemundo yeye. Alisema lakini wako pamoja but celibacy.
Lakini hiyo relationship haikae kudumu. Unajua wambea tunaonanga ya kuachana.
Ai? Haikai kudumu.
Yo, tuipe 2 months. Najua yani unaona vibaya, lakini relationship ya kudumu tunajua hii town.
Wakudumu ni wakudumu.
Wakudumu ni wakudumu. Hii town kwanza relationship ya wasanii tunaipeanga 1 month and a half. Watesi, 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 alafu tunaandika mtaachana tu na anaachana.
So hii yao tu 2 months maximum.
2 months. Ati wana date lakini wapatani.
No, wana date lakini hawapatani.
Kimwili shi akai kukaa hivyo.
Kimwili hapana kapana.
Shi akai. Alafu yani kuna mahali yani mwenyewe alisema ati sisi azaliwa hajai kutana na dem.
Kabisa.
Tunajua miguu yenye hajai kutana na dem. Mtu akitembea tunajua huyu haya hapa.
Inakaaje?
Yaani huwezi kuambia miguu yake ati hujai kutana na dem. Tunakujua hey, jamaa yako flexible sana. Si ati tu kudance. Ai, hapana.
So wewe uko hapo pia?
For me I'm single. Bado mi si practice.
Lakini not practicing celibacy.
Mungu ataniletea mtu. Yeah.
Single but not practicing celibacy.
Yes.
Mungu atakuletea mtu.
Ataniletea mtu wa harusi, wa big wedding. Mtu.
So what you want is mtu ambaye atafanya big wedding.
For me na prefer wedding. Unajua kuna mtu alisema juzi ati marriage ubamba mafala.
Kweli.
Na vile marriage ni mzuri.
Kweli.
Maamka asubuhi umesindikiza bwana.
Mwambie.
We bibi yako si anakupigianga ukiwa job akikumiss. Hi daddy.
Yani tunatoka nyumbani kama ma SMS zinazidi kuja tu.
Anakumiss daily.
Tunapigiana tu masimu.
Anakukumbusha vile uko handsome.
Kabisa.
Oi.
Hata sasa nimeona simu yake tu sasa. Na niko hapa kwa show.
Hey, jamani marriage.
Yani nikiingia WhatsApp message, nikiingia Instagram message, nikiingia SMS message.
Hey, bibi jamani. Marriage ni smart.
Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri.
Marriage ni nzuri.
Alafu ananitayarishia asubuhi kila nikiamka, ananitayarishia na make sure nimebeba packed lunch, packed breakfast.
Hey.
Uko tayari kwa hizo vitu?
Mi niko ready.
Mzee akiamka na wewe unaamka.
Saa ngapi hiyo? Majenzi saa 5 jua imepiga hivi saa 7 ndio nakumbuka hii ndio naamka.
No, mimi naamka saa 9.
Saa 9 ya usiku.
Nikiamka saa 9 pia mama ameamka.
Ai.
Saa 9.
Mimi naweza jaribu mwanaume akiamka saa 9 naamka nashughulika, akienda hivi narudi kwa malazi. Inaeleweka. Ni lazima niwekee CCTV. But for me I believe in marriage.
Okay.
Yeah, I believe in marriage.
All right. Na kuna mtu tayari ambaye
Ai, uko wako wapi? Mimi ningekuwa nisha announce.
akikuja una announce
Si nilikuwa na crush ndio ashachukuliwa.
amechukuliwa. Crush amechukuliwa.
Nimerealize hii town ukitaka crush kufia ugly nigga, hawa watu wachukuliwangi. Hao mali safi wanaenda kuenda.
Kina kufie?
Ugly niggas.
Ugly niggas.
Yaani watu wenyewe wanakaa tu vile wanataka. Msichana hata huwezi ibiwa, anakanga tu vile ako. Hey, hao handsome. Woi woi woi. Kwanza vile mimi nili announce crush. Kenya mzima kila wasichana sasa tunagongana DM. Ukienda kwa comments ya crush yake, you are cute. Hey, hey, nikasema we hapa nimeuma nje.
So this time round hakuna ku announce. Unatafuta ugly nigga.
No, for me nataka mtu handsome kidogo ndio to balance sura ya watoto. Unaona, for me siwezi hitaji mtu ashumu ati mimi na Steve Simple Boy, tuseme tu kwa mfano.
Ati na balance sura ya watoto.
Mimi na Steve Simple Boy, aya, kuna watu hatuwezi date.
Yeah.
At least nitafute mtu mwenye ni kamali kuniliko, to balance watoto.
Yeah. Lakini Steve sasa hata sasa hivi amepata mtu wake pia, yeye amesettle down.
Wallahi Steve amesettle kwa relationship.
Amempachika mimba. Sijui kama washapata mtoto, I don't know, but they are looking amazing. Hata niliona ile picha zao za beach wakiwa wana enjoy.
Sana. Lakini naomba this round msikuwe mmegongea Steve Simple Boy. Unajua asile tena afike mwisho kumbe si wake.
Ni wake yule.
Congratulations Steve Simple Boy. Marriage ni kitu poa sana ukipata right partner.
Ni wake.
Lakini ya saa hii kucheza cheza hii town. Hey, hey, hii town inaweza zungushwa kama bakuli ya sadaka. Hey.
Enda kuolewa ushazeeka, sitaki hiyo maneno.
Shiti nimekuwa naye pia hapa na yeye hana mtu.
Shiti yake anazeeka, Shiti ananga mtu. Unaona
Shiti sijai kusikia na mtu kabisa Shiti.
Muluya kama ana mtu, Shiti anaweza kuwa na bibi na watoto nyumbani. Hiyo ni tabia yetu watu wa Western. Wanawanga wanaacha mama na watoto nyumbani wanakuja kukaa Nairobi. Kama ana mtu lazima ako na kamutu kwa watoto nyumbani. Juu Waluya akifikanga 20 years lazima akuweko na mkidi huko home.
Kwa hivyo lazima kuna mtu ushago ambaye huwa amemweka na amenyamaza tu.
Na Shiti sasa nani? Shiti. Sijaona msichana anakirashia Shiti. Ati amke aseme Shiti ni my crush. Sijaiona.
Shiti hujawahi kuona kabisa?
Sijaiona mtu akikrashia Shiti.
Wewe huwezi kumkrashia kabisa?
Ah, wapi? Mimi hata nikiamuka tu hadi ni moto niko na Shiti naamuka kurepent. Wewe inaweza pigia brother nisaidie kuomba. Hiyo ni pepo iniondoke. Mimi na Shiti ai hapana jamani. Ai, haiwezi fanyika.
Haiwezi fanyika hata siku moja.
Lakini atapata mtu kama Butita alipata mtu. Shiti atapata.
Kama Butita alipata mtu, Shiti pia atapata.
Atapata. Kwanza vile anatembea tembea na Bien sahi. Anaweza pata mtu. Unajua Bien sahi anaweza mspoil. Ampeleke aende aochi show huko. Lakini unajua Shiti ataenda ajisahau tena yeye ni kienyeji.
Hata Khaligraph pia amefanya naye kazi. Amefanya na Khaligraph pia kazi.
Kaka. Si unaona Khaligraph pia ako na mzungu. Na sasa anaishi kwa mall.
Anaishi
Hey!
kwa nyumba kubwa sana nzuri.
Mall, hiyo ni mall. Hata anaweza ongea na Echo. Hiyo nyumba ya Khaligraph. Kuna mzungu. Ama pia mimi nitembee na Bien.
You never know. You never know.
Nipate mzungu. Kama Bien yako na nyota ya wazungu.
Ana nyota.
Show moja yenye Bien anaenda nalipa, ndaenda na niende nioche.
Ana nyota.
Ana nyota huyo msanii.
Unatembea naye hivi basi.
Lakini Shiti hapo nyota yake inahitaji maombi. Ako na brother lakini nyota ako na Bien bado nyota inakataa.
Na Bien. No, alisema Butita na Bien walimsaidia sana kuregesha nyota. Alisema hapa kwa show kwamba Butita na Bien walimsaidia sana kuregesha nyota. Nyota kuna mahali ilikuwa inaleta shida. Like imewaka tena, unaona sasa.
Hiyo ni nyota ya usanii. You know, kama kuna mtu mwenye mimi nimework naye, Butita, niliwork naye, nimework naye for short time, but that man is a nice guy. Kwa industry, Butita ni nice man.
Yes.
Butita ni mtu atakufanyia kitu akiwa na genuine heart. Hataki hata benefit.
Yes.
Ni msee atakwambia tu mimi nakusupport hivyo hivyo, roho safi.
Roho safi.
Yeah, so Butita is very nice person. Shiti hapo alisema ukweli. Nimework naye kidogo, but what I can say, Butita anaweza tamani to work naye hata for 10 years.
Okay.
Yeah.
Haya, nani mwingine unaweza kuongea hivyo kumuhusu hapa Kenya katika industry?
Butita ndio nimekaa work naye hiyo for a short time. Pia niliona vile ana treat workers.
Yes.
Anajua kutreat wale wako kwa kamera nini. Pia ni mtu unamkosoa. Ni ile unamwambia, "Bosi hapa umechoma nini?"
Okay.
Anakubali na anarekebisha.
Okay.
Yaani wengine ni sijawork na watu wengi sana kwa industry.
Nani huwezi kuwork naye?
Hakuna jamani. Mimi na work na msee yote.
Okay.
Any person mwenye nako naye. Lakini for wenye wanakam, kuna msee mimi nimemwadmire juu amejijenga peke yake na anakuja peke yake.
Yes.
Hiyo ni kitu fiti kwa industry.
Okay. Nani huyo?
Hey, kuna huyu boy anaitwa Mokaya MTC.
Aha. Yes.
Hata mimi napenda video zake.
Yes.
Huyo chali amekuja mwenyewe akashoot.
Yes.
Kuna mtu amemshika mkono mahali, amekuja mwenyewe akatoka.
Yes. Amejileta na nasukuma. Nimeona pia umesupport huyu kijana ametoka Mombasani ama ametoka wapi na hii ngoma mpya hii?
Ni Mluya hata mimi nilishangaa.
Ni Mluya Busia.
Unajua walio tunaongea kama Shiti na mimi. Hii ni Kiswahili yetu. So nikashangaa hii Kiswahili safi imetoka wapi?
Yeah.
Yeah, hata mimi nikienda kumsupport sikujua hata ni wa Western.
Yes.
Alini DM. Kwanza mimi ndio nilimdm. Mimi ndio nilimtext nikamwambia hi, nimependa ngoma yako, uko wapi tufanye challenge.
Umemsupport huyo boy mpaka nilimleta kwa interview.
Yes. Thank you baby.
After kumuona.
Daddy. Najisahau.
Nilipomwona kwa page yako nilimpigia simu, unajua? Hata mimi nilimpigia simu, nikampigia na nikamleta hata kwa interview pale Radio 47, tukafanya naye interview.
Wow, thank you.
Akalaunch ngoma nyingine pia mpya tena pale. Kijana anajisukuma sana.
Anajituma, yeah, anajituma. Unajua for me na support. Jumu hii channel Mungu ndiye alinipatia fans mimi huwa na support wase.
I like that.
Yeah.
So your next show umesema kwamba inaweza kufanyika next year. Si ndio?
Yes.
Unaweza kufanya show next year. Ushaanza kuiplan ama?
Next year. Hey, lazima uanze kuiplan mapema. Sija announce tarehe ama sijajua mwezi, but na plan. Alafu najua nikiwa na Butita lazima kila kitu irun.
All right.
Alafu I have no, but na work kama yeye ni kama brother, kuna vitu mimi humpigianga by the way niki Nikiona place fulani nitamess, huwa na call Butita hapa niko aje, iko hivi, so huwa tuna communicate sana.
Kwani umesainiwa saini na Butita? Okay. Okay.
Na pia I have a director.
Yes.
Director wangu mnoma pia anaitwa Director Eddie.
Eddie.
Yeah.
Okay.
Tumefanya naye kazi. For the duration tumework here, he's the best director.
Okay.
Amefanya kazi poa sana. Yeah, amefanya brand yangu sahi Cosma.
Imekuwa na heshima.
Yeah.
Director Eddie, shout out to you my brother.
Yes.
Kazi nzuri umefanya pale.
Na pia kako single. Mi haki sako yangu ni ya masingle tu.
Oh, hata Director Eddie yuko single.
Ako single, tuna focus na kazi kwanza. Tukimaliza na kazi, tukishapata pesa nini.
Alafu baada ya kazi.
You know when you have money, unaweza pata partner easy.
Yes.
But when you are, kama huna kakitu, ai, utasumbukana hii town, watakwambia vile, oh, you are not my type. I don't date broke men. You don't have a car.
Can you date a celebrity?
Celebrity. Ai, ina depend.
Okay.
Ina depend unless ni date mtu kama Pose juu tunakaa kwa kuenda nje wote. Yani unless Pose tunaweza juu ni drama. Unless Pose tu kwa industry. Celebrity nataka tu mapenzi ya Kidana B kibahati.
Yeah.
Yaani wenye wote mnakaa mafala wawili online.
Yeah.
Ina make sense. Lakini mmoja ako juu, mwingine ako chini. Ni ngumu. Alafu unajua celebrity anatamaniwa kila siku.
Yeah.
Daily, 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 daily. Hata tunaweza pata Pose anakuanga single kumbe ako na wife na familia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na anajua sisi tunampenda ako juu ako single. So kukua celebrity naye kumdate ni kujitolea, lakini celebrity na celebrity tunaweza endana, bora tupeane heshima, tunaweza push.
Yeah, manake nimeona wengi tu wamefanya vizuri tu maselebu. Umetaja Diana na Bahati.
Diana B, Bahati, Wahu na Nameless.
Wahuna Nameless.
Kwanza that is the most respectful marriage ya msanii.
Yes. Yes.
Jepata na Wahu na hata ule wife yake.
Yes. Yes.
But hawana drama mingi. Alafu relationship ingine ya wasanii yenye mimi na admire, Njugush na huyo Celeste, na Celestine.
Yes. Yes. Yeah, na Sele, yes.
Celestine, she's a wife.
Yes.
Hana drama mingi. Hata in person ukikaa na yeye unaona tu this is a wife.
True.
Hana mambo mingi. Na wote ni maceleb. Alafu kuna hizi zingine zimekuja kuja wanaachana asubuhi jioni. Hata hawajakaa sana wanapata katoto kamoja, relationship inaisha. Ai, wameanza kuitwa baby daddy, baby mama mapema jamani wasanii.
Yes. Yes.
Wanafaa waenda wakae na kina Bahati, wakae na kina Wahu, waambie industry nataka aje.
Maanake kina Bahati wamefanya vizuri sana na kina Wahu wamefanya vizuri sana na kina nani pia kina Terence Creative.
Terence Creative.
Yes. Na Mili.
Kwanza Mili ni mkali. Ule Mili ni best yangu, ni namesake. She's very strict. Ya, unajua mimi natembeanga nao, nafanya research pole pole nijue hizi marriage za wasanii zinakaaje.
Yes. Yes.
Mimi nikiendanga mahali lazima nikae na kamshene.
Yes.
So marriage, unajua mwanamke ndiye analinda nyumba.
So Mili ni mkali eh? Kweli?
So Mili ni mkali and she's a good lady. Hiyo marriage pia mimi naiadmire. Ya kina Terence imewaka. We wife yako online.
Wife wangu yule ni mtu achi.
Usimweke, ni mrembo akina nakwambia usimuweke.
Mimi nimweka tu kumcelebrate tu. Nikisema nikimweka
Aje, usimuweke jamani, majenzi ni mrembo.
watazama kwenye DM.
Hata wasanii wengine tu.
Na wajibu tu kwenye DM mimi.
Wasanii watakuja tu show yako amekaa hapo alafu waseme crush wangu ni mtu fulani, kumbe ni bibi yako.
Mimi acha nikwambie, ukiingia kwenye mimi ndo nakujibu by the way. Kwenye DM mimi ndo nakujibu.
Una access simu yake.
Mimi ndo nakujibu. Hata si kwa simu yake hapana, si niko na Instagram yake kwangu. Na TikTok yake pia iko kwangu.
Na wewe pia unaweza mpea simu yako aangalie.
Na Facebook kwangu. Ah, sijasikia hilo swali umesema, umeuliza?
Unaweza mpea simu yako akae nayo.
Ah, sijakusikia vizuri.
Man. Wewe una access kila kitu yake.
Na access vitu zake zote.
Yako anaweza access Instagram.
Yangu hawezi.
Why?
Yangu ina password complicated sana. Unajua kwa sababu iko na simu za, iko na namba za watu wengi pale. Namba za paka rais, marais, ma CSS nini. So password yangu is very complicated. So watu wengi hawawezi kuipata ile password. So yeye pia hawezi. Alisema, your password is too complicated. It's okay. Lakini yake mimi na access kila mahali.
Aya, kuna kama wewe mwenye ni famous, BBC famous.
Yes.
Huwa mnakopa aje? Juu si wewe watu wengi wanakucrushia.
Hiyo sasa ndio mimi napenda. Hiyo sasa ndio relationship mimi napenda. Famous and not famous.
Yeah.
Mimi
Ujaikaa hivi, umeenda show, kaona tu Vera Sidika anapita zikifunguka, uchange mind.
hapana, hapana, hapana.
Huh?
Hapana, hapana.
Ama mtu amekuja show amevaa, huh?
Mimi kwanza sio mtu wa hiyo wa bata mzinga hivyo.
Oh.
Mimi tu ni wa dagaa.
Sasa tuseme mapeti tumekuja kama show sahi, maybe nimevaa nguo inaanza mapema inaisha late, maybe kanakaa hivi. Hujai kuwa kwa hiyo temptation?
Hapana, hapana, hapana. Hakuna kabisa.
Mungu jamani tupe kama hawa.
Mimi naenda kuangalia tu show, naangalia show.
Hawa majenzi sasa wakiona nyasha hata kishinga navunjika hivi hivi.
Mimi naangalia utapita tu hivi hata sioni. Hata unaweza niuliza amevaa vipi ya hata sijui. Hata sijui kabisa.
Ako lucky. Ai. Uko sawa.
Tumalize hii show, Dem wa Facebook. Your punchline ukimalizia malizia, what you want to tell someone who's watching right now, mtu ambaye anataka kuwa kama Dem wa Facebook, labda ni demu ana grow pole pole katika industry na kadhalika, utamwambia nini?
For me kwanza madem, naweza encourage. Juu unajua saa hii kitu inanipiga challenge. Kwanza ningeomba pia hao ma famous celebrity.
Yes.
Kama pia tunaweza kuwa tuna encourage hawa upcoming females.
Okay.
Juu tumechanganya hawa watoto wanakuja lakini wako watakuwa na pressure fulani.
Alafu.
You know saa hii every girl anataka iPhone 17.
Okay.
iPhone 17, iPhone 17.
Pro Max.
Sasa unapata mtoto anaingia kwa pressure juu ya mbabas.
Yes.
Ja, iPhone 17 ikikuja obvious siwezi pewa bure. Kitu unapewanga bure inakujanga na disrespect.
Yes.
So kuna kale ka pressure wanakuanga nayo. For me wanakaa simple juu kuna mtoto pale ushago anatamani industry, lakini wanakaanga hivi wakiwasema industry ndio ingia hapa, lazima ukuwe na pesa, lazima ukuwe na gari, lazima uishi hivi na hivi na hivi.
Yes.
But si hivyo, ukiingia kwa industry na ukuwe tu na nia poa na umejituma, itajipa.
Yes.
Lakini once umeingia kwa industry, hata kuna time nilikuanga shule nikauliza wale watoto wa shule, si unajua sasa wako TikTok.
Itajipa.
Kuna mmoja aliniambia hey, yeye akitaka kupost TikTok ataenda swimming pool apige na bikini apost nini. Nikamwambia hiyo ukipiga hivyo utapata watu wengi wenye watalike ni men, na vitu watakuwa na comment hapo hivi I like you nini nini.
Your nyash.
So unapata brand yako imeanza kuenda hivi, wanajua tu huyu kanauza.
Direction ya nyash. Yes.
Una grow tu akijua hakuna client atakuapproach. So nikamwambia unaweza anza leo hata upate likes 2.
Yes. Yes.
Ukuwe tu discipline. Si lazima uvae half naked ndio ukuwe decent.
It's true.
Unavaa vizuri, una respect watu. Si lazima ukuwe na wababa, unaweza jijengea pesa yako. Mimi hata sikuwahi jua ndafika mahali ni afford hata simu ya 50,000, sikuwahi jua. But niligrow pole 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 pole. Pesa ni yako. Watu wasikupush.
Yes. Yes.
Unajua unaweza piga TikTok moja ugo viral, watu waanze kuambia wewe umepata pesa, unatumia hii Tecno, tumia iPhone nini. Ni kujipush hadi ijipe.
Cheza tu kwa tekno yako.
Cheza tu kwa Tecno yako, enda tu na pesa yako. Jipange tu pole pole. Vile tu mimi niliingia tu kwa industry nimejipanga. Sijai kuwa na situation. Hata nilikuwa naombanga tu God kama nitajipanga vizuri nisifike mahali nimekaa kwa industry watu wameona nimepiga brand kidogo, nimekuwa kamsiki ama nataka kufanya kitu niweke pay bill, unaona? Na nimekuwa na pesa hiyo time.
Yes. Yes.
So nikasema hata acha nijipush nikijimanage, ndio time maybe hata sitakuwa na maybe na mashow, kuna pesa yenye nimeweka yenye itani finance.
Okay.
Nijipange tu nisikuwe na pressure tena na depression. Unajua kama umekuwa cafe na ukose pesa, unajua ukienda tayo inafaa uende na gari.
Yes. It's true.
Kukula haiwezi enda kwa kibandaski.
It's true.
Nafaa sijui 5 star ama nini. Movement yako, yani kila kitu umeiweka expensive. Na sasa hauna. For me nikisota tupatane kibandaski, tukate avocado na githeri nirudi kwa nyumba.
Ukule urudi kwa nyumba ulale.
Urudi hivyo tu normal na unaendelea na life yako.
Yes. Wasichana ambao wako katika comedy industry right now, kuna kina Mamito pale, kuna kina Vicky wako pale, eh?
Awinja ya.
Akina Wilbroda, na the ladies, because hii comedy industry iko na female artists, by the way.
Yeah. Yes, huh.
Unlike industry kama ya mziki, kidogo kuna upungufu kidogo na other industry. Lakini ukiangalia katika comedy, by the way, Dem wa Facebook uko pale, Vicky uko pale, eh?
Chemtai, Yeah.
Chemtai yuko pale, Wilbroda yuko pale, Mamito yuko pale, mwalimu anaitwa nani?
Wanjiku.
Wanjiku yuko pale.
Yeah.
Is there one of them mwenye ulikuwa umeadmire growing up and coming up?
For me nikigrow nilikuwa nawapenda wote.
Okay.
Kuna wale walikuwa wanapiga stage.
Yes.
Kama Awinja mimi nampenda sana.
Okay.
Na for me hata sometimes ndanga Facebook unapata mtu amenilinganisha na Awinja ati hao vienyeji wawili nani mnoma, you see.
Yeah. Yeah.
But for me niliingia kwa industry late. I always learn movement za Awinja. Yeye kwa industry ni kama she is my mentor. Huwa naangalia movement zake vile amefanya nini.
Okay.
Na hata bado nikikutana naye huwa namwambia hapa na hapa, bado huwa ananiguide. Same to Mamito. Mamito kwanza wakiwa na Awinja nawapenda.
Yes.
Nilianza kuwapenda pia kitambo.
Okay.
Juu lazima nilikuwa nafuatilianga madem. Ndio nilikuwa na hiyo courage. At this Jojo stage, Chemtai, Madam Wanjiku, hata mashow mingi nilikuwa naendanga kwa watch. Nikiwa Nairobi, nilikuwa nikiona show mahali nione demo ako kwa poster. Nilikuwa naenda nione vile huyo demo ana perform.
Okay.
Ana perform aje, mbona yeye peke yake ako kwa men. So nilikuwa naendanga hizo mashow. Sikuwa naangalianga kina this ama kina Winja kama competition. Nilikuwa naangalia kama watu wanani-inspire kwa industry nini na nini nahitajika.
Yes. Yes.
Na hata mahali niko sahi bado I respect them.
All right. Okay.
Kando hata maybe ati nimepita msee kwa followers nini, no. Bado na respect kama wakubwa wangu kwa industry.
Okay.
Yeah.
Wow, thank you so much Demu wa Facebook. Asante sana Milly ndani ya nyumba katika AMTV. All right, mimi ni Chaba, naitwa Alex Mwakideu. Ndio tunamalizia malizia. Please waambie wa subscribe. Waambie wa subscribe katika YouTube channel jamani, grow kidogo pia.
Wa subscribe. I know my team watakuja. You know I have a big team.
I know.
Na kama kuna watu mimi nawapenda sana, my team. Hawa tu time nilikuwa karibu kukufa depression.
Yeah.
Fans wangu wananifightianga vibaya online.
Yeah.
Ati umeenda tu umenicommendia anything bad.
Yeah.
Utameet jeshi yangu ni very powerful jeshi.
Online, yeah.
Yeah, niko na powerful jeshi.
Nimeiona.
So my fans, kina Gertrude, Tigress, Adasa, fans, tafadhali. Hii video muleteni watu wangu wote wa subscribe kwa hii channel. Yaani wakiweka video yangu hivi acha tu hadi kama 10K subscribers.
Yeah. Kwa mpigo.
Tuende nalo. Ndio before tufungue channel ya Lovers, tusukumeni hii kwanza. Alafu tuanze hiyo ingine tupush.
Itakuwa nzuri tena sana.
Najua watafika.
Thank you. Shukran sana.
Karibu.
Thank you so much.
So nisaidie ka kitu siniende mandika baba.
Ngapi unataka jamani?
Kama 5,000 mimi ni kienyeji, zero budget.
Ah. Mambo madogo.
Hey, mbaba.
Baba unajua 1 2 3.
Umesema tu kabisa umeoa. Umesema tu kabisa ulikuwa una mean serious umeoa.
Eh?
Ulikuwa unamaanisha tu kweli umeoa?
Nimeoa.
Eh?
Kabisa.
Uwezi add.
Unataka ni hadi ngapi?
Uniweke nikuwe backup plan. Ndio siku moja akikasirika enda kwao, unamwambia go, demo wa Facebook is coming.
Oh. Ah.
Hey, mbaba. Ndio maana wababa wanatuharibu hii town. Kuna mtu anasema mahali wababa wanatunza wasichana kuliko serikali. Ndio maana waenda.
Ah, wacha nikupatie nje ya kamera.
Ah, nisaidie tu hapa.
Mama anaweza kuona akasema mbona ulimpatia akasema acha nikupatie nje ya kamera.
Ah, shemeji. No, shemeji. Shemeji, me I respect your marriage. Nilimuona, acha nikuambie kwa sababu gani siwezi muibia wewe.
Yes, yes.
She's very beautiful.
Okay.
Very beautiful.
Okay.
Huyo shemeji ni mrembo. Unajua kina kitu mbaya tu kwa shemeji ukuje kwangu, utakuwa unang'ang'ana kutafuta urembo ya shemeji kwangu.
Okay.
So siwezi shemeji, I can't take your husband.
Okay. Thank you so much, Demu wa Facebook jamani. Shukran, until next episode. Thank you so much for watching. Please subscribe, alafu pia share widely. Itakuwa inapendeza tena sana. See you next time. Hii ni AMTV. Mimi naitwa Chairman Alex Mwakideu.